Kweli hapa wakati mwingine inawatafuna ni rushwa. Naomba niwe mkweli ndugu zangu, wakati mwingine tunaweza tusipige hatua kwa sababu ya kuoneana haya, huyu mwenzetu sijui nini na nini. Ukicheka na nyenyele anayekutambalia kwenye mapaja utang'atwa pabaya. Leo ukiangalia kwa watu wa private wanapata maji mapema, lakini mwananchi wa Saranga pressure sijui nini, tutaonana wabaya. Nataka nikwambie ndugu yangu Bwire, wewe ndio siona ndio bosi wa DAWASA. Hii kazi unaiweza hauiwezi? Ili tusije tukasumbuana. Mimi kijana bwana, ukizingua tunazingua na biashara inafanyaje? Inaisha tu. Waambie wakusikie. Unaweza kuwapatia maji ndani ya siku 30 waondokane na changamoto, hauwezi nikakutafutia shughuli ya kwenda kufanya. Waambie.
Mheshimiwa Waziri, mimi niseme kwamba tumepokea maelekezo na kazi hii tunaiweza. Ndani ya siku ulizoelekeza wanaokombozi watapata maji na kazi hii tunaipenda. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Sasa huyu bwana ameshaingia kwenye mtego. Mimi leo nimenyweshwa haya maji na nimekunywa, ambao nakunywa na mtu wa Saranga. Si sawa, si sahihi kutumia maji ya namna hii, wala hakuna sababu ya kuwaonea huruma hawa mabwana. Tunawapa siku 30 tu maji ya tenki ya Bangulo wananchi wa Saranga waanze kuyatumia. Sijui tunaelewana vizuri? Hamna kisingizio. Maji ya tenki ya Bangulo yaanze kutumika wapi? Saranga. Tunawapa siku 30 tu. Wananchi wa Saranga hatuhitaji pressure wala pressure. Watu wanachohitaji wapatiwe maji.